Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Muhammad ibn Wasi'i al-Azdi radhiyallahu ta'ala anhu. Tulisimama safha ya 246, lakini insha Allah tutaanza 245 fakara ya pili kutoka chini na pia ni ya pili kutoka juu, ili kuyaunganisha maneno yaliyobakia kama kwamba tumesimama kwenye mlima. Anasema al-Imamu rahmatullahi ta'ala alayhi, kana liQutayba ibn Muslim al-Bahili ain. Qutayba ambaye ndiye qaid al-jaysh, kiongozi wa jeshi, alikuwa na ainu. Ain ni jasus ambaye alikuwa anamtegemea kumletea habari kutoka upande wa pili. Min abna'il ajam, lakini jasusi huyu alikuwa ni muajam, sio Mwarabu. Sio Mwarabu, ni katika ajam. Kana liQutayba ibn Muslim al-Bahili, alikuwa bwana Qutayba ainun, ana jasusi min abna'i al-ajam, katika watoto wa Kiajemi. Mashhudu lahu bilhunka, kijana alikuwa anajulikana kwa utaalamu, yani fatana, wal hikma, na alikuwa anajulikana kwa hikma, kwa hivyo ana akili, ana hikma. Wadaha, na alikuwa anajulikana kwa daha, yani ar-ra'i as-salim wal aql, alikuwa na akili na rai zilizokuwa mzuri. Yuqalu lahu Taidhar, kijana alikuwa anaitwa Taidhar. Fastamalahu al-a'da'u ilayhim, basi maadui wakamwita, istamala, wakamtumia, wakamwelekeza kwao, yani wakamvuta. Ni Muslim na ni kachero wa qaidi jeshi, lakini maadui walipoona vita kwao ni vikubwa vikali, vinapigana kwenye nchi yao, tayari wameingia uoga, wakamtumia huyu kachero ambaye ni jasus, wakiwa wana uhakika atakachokisema yeye kwa qaid kitakubalika. Bas fastamalahu al-a'da ilayhim, Waarabu maadui wakamtumia. Wabadhalu lahu almalan bisakha, na wakamwahidi kumpa mali ya kutosha, endapo ukatufanyia kazi yetu basi utakuwa dhu mal. Watalabu minhu, walichokitaka kwake si kutoka katika imani. Watalabu minhu, walichokitaka kwa jasusi huyu, an yastamila hilata, atumie ujanja wake wowote ule, wa dhakaahu, na atumie akili yake, fi tauhini, katika kupunguza, katika kudhoofisha quwa almuslimin, nguvu za Waislamu.
Kwa hivyo alimtaka atumie ujanja wowote na hila yoyote ile, ili mradi Waislamu wasikubali kusimama kwenye vita. Wa hamlihim, na awapelekee Waislamu ala mughadarati albilad, katika msimamo wa kuiacha nchi. Kwa hivyo atumie ujanja wake, kisha hamlihim, awapelekee Waislamu, awaelekeze ala mughadara, katika kuhama albilad, mji ule, min ghairi harbi, waweze kuondoka bila ya vita. Kwa hivyo hili ndo walilitaka kwa bwana Taidhar. Taidhar ni jasus liqaid. Hivyo yeye akimwambia qaid kwamba kuna kadha kadha kadha, lazima amkubali, ndo jasusi wake. Taidhar akakubali, maskini. Tatizo dogo tu, hajui kwamba anafanya khiana katika Uislamu, khiana. Qala al-Imamu rahmatullah, dakhala Taidharu ala Qutaybah ibn Muslim al-Bahili, akaingia jasusi wetu mbele ya kiongozi wa jeshi Qutayba al-Bahili. Wa kana majlisuhu, na ilikuwa kikao au makazi ya kiongozi hafilan, yamejawa bikibari alquwadi, na viongozi wakubwa wa wujuhi aljund, na majeshi wa mbele, wujuhi aljesh, aljesh afwan, yani majeshi wakubwa, wale viongozi wa majeshi walikuwa ndo wamo katika kikao kile. Akaingia bwana Taidhar. Wa kana majlisu, na ilikuwa kikao chake wakati anaingia Taidhar, hafilan likibari alquwadi, kikao chake kimejawa na viongozi wakubwa wa wujuhi aljaish, na viongozi wa jeshi. Fa akhadha makanahu, na yeye kama jasus akachukua nafasi yake. Kwa leo ni mshauri wa rais katika hali fulani za kiujasusi. Fa akhadha makana, akachukua nafasi yake, ila janibihi, pembezoni kwa rais. Thumma mala alaihi, kisha akamuinamia kiongozi mkuu. Wa hamasa fi udhunihi, akamnongoneza katika sikio lake, qailan, akamwambia hivi: akhli majlisaka, yaepushe makazi yako. Akhli majlisaka, yani farrikh, yaepushe majlisi yako na watu, yani farrikh, jitenge na watu, yani waondoe watu. Akhli majlisak, yasafishe makazi yako, ayuha al-amir, ewe kiongozi, idha shi't, ukipenda basi makazi yako akhli, waondoe watu, ubakie wewe tu, kuna habari nyeti. Na kiongozi lazima akubali, anamwamini ni jasus, bila shaka amekuja na habari za kijasusi, habari za ndani, kuna nini? Qala al-imamu rahmatullah, fa ashara Qutayba, pale pale kiongozi mkuu akaashiria, ila man fil majlisi, kwa wote walioko katika majlis waondoke, akawaashiria waondoke. Fansaraf, watu wakaondoka jamian, wote, illa Dhirar ibn al-Husayn, isipokuwa bwana Dhirar ibn al-Husayn, yeye alibakia. Illa Dhirar ibn al-Husayn, isipokuwa Dhirar ibn al-Husayn alibakia, na sio kwamba alibakia, la, bali kiongozi mkuu alimbakisha. Qad istabqahu Qutaybatu, Qutayba mwenyewe alimbakisha kwamba watu wote waondoke illa Dharar, isipokuwa fulani basi. Akabakia, akaja Taidhar jasus kutoa habari za ndani. Inda dhalika iltafata Taidhar, wakati huo alielekea bwana Taidhar ila Qutaybata, alimuelekea Qutayba, waqala, akamwambia laka indi akhbar, mimi ninazo habari, ayuha al-amir, ewe kiongozi, kwa ajili yako ninazo habari kwa ajili yako tu. Faqala Qutayba, kiongozi akamwambia fi lahfatin, kwa umuhimu, kwa mshangao, hatiha, lete habari, lete habari. Faqala Taidhar, Taidhar akaanza kusema inna amira almu'minin fi Dimashq, kwa hakika kiongozi wa waumini aliyeko Damashqi, qad azala al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, tayari ameshamuuzulu Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ameuzuliwa, ampa habari Habari zimepikwa na zinatoka kwa jasus, yani si rahisi kutoka, lakini subhanallah, anayempa na yeye ni alim, ni mtaalamu. Waarabu walikuwa wanasema takallam naarifuka, sema tutakujua. Kwa hivyo ukimdanganya kwa kwamba ananidanganya. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmi hii ya insan, akikuangalia tu na ukisema tu anajua kwamba huyu anafanya idhara tu basi, lakini si mkweli ya jambo hili, au kadha huyu kadha. Ama sisi utadanganywa miaka yote wala hujui. Subhanallah. Tena wewe ndio unatetea kabisa, ni kweli mimi nimemuona bwana. Hao umemuona wapi? Amekuja ikawa kadha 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 kadha, hamna kitu. Angalia maneno yanayoyasema yule kijana. Kisha Amiri almu'minin atasemaje? Qala, akamwambia inna amira almu'minin fi Damashqi, kiongozi mkuu wa waumini Damashqi, qad azala al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, tayari amemuuzulu mkuu wa mkoa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wa azala al-quwada, na amewauzulu pia viongozi alladhina yatba'unahu, wanaomuunga mkono na kumkubali Hajjaj ibn Yusuf, wote amewauzulu. Akamwambia wa anta wahidun minhum, na wewe bwana ni katika hao ambao wanamuunga mkono Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Kwa hivyo utauzuliwa tu, barua yako itakuja. Wa walla ala aljuyushi, kisha kiongozi amewatawalisha katika majeshi quwadan judud, viongozi wapya kabisa, wamechukua nafasi viongozi wapya. Wawajjahahum ila a'malihim, na tayari amewaelekeza kaka zao, mtafanya kadha, mtafanya kadha, wewe utakuwa kadha kadha kadha. Wa inna khalafaka, akamwambia na atakaye kurithi wewe. Khalaf ni yule atakayekuja baada. Wa inna khalafaka ay alladhi sayakhlifuka wa yahillu mahallak, ambaye atakurithi wewe na kukaa nafasi yako. Qadimun alayk, tayari ameshafika hapa. Baina ashiyatin wa duhaha, atakuja baina ya asubuhi na jioni hivi, kati na kati hivi ataingia. Kwa hivyo na wewe utakuwa si kiongozi tena wakati wowote. Sasa rai, anatoa rai, wara'yu indi, rai niliyo nayo mimi, antansarifa, uondoke, bijaishik, na jeshi lako uondoke hapa, an hadhihi diyar, katika mji hii. Kwa hiyo rai yangu uondoke na jeshi lako katika miji hii. Ukishaondoka, wa antauda ila Marwa, urejee tena kule tulikotoka Marwa. Kwa nini? Litatadabbara, ili kwanza ukafikirie na kujiliwaza amraka, jambo hili. Litatadabbara amraka, ili ukafikirie jambo lako hili la kuuzuliwa. Lakini wakati unafikiria uwe baidan an sahati almaarik, uwe mbali na uwanja wa kivita. Jambo kubwa kama hili haliwezi kutokezea wakati wewe uko kwenye vita. Kwa mimi nakushauri uondoke, nenda Marwa. Ukifika kule bakia kidogo, ufikirie itakuwaje, usiingie katika vita sasa hivi. Kwa hivyo ushauri wake ni kurudi nyumbani. Bas tulisimama katika sehemu hii. Hasa kiongozi atasemaje? Atawafiki rai au itakuwaje? Qala al-Imam rahmatullah, ma kala Taidhar. Subhanallah, watu walikuwa wataalamu, yani achilia mbali kuzungumza, ukiingia tu anasoma mwendo wako ulivyoingia, na anasoma neno la kwanza utakalolitamka, kisha anaangalia wakati wa kutamka maneno mfanyaje, ndio anagundua kwamba kuna ukweli au hakuna ukweli, au kuna mambo yamejificha katika habari hii. Qala al-Imam ma kada Taidhar, hakukaribia bwana Taidhar yutimmu kalamahu, kuyamaliza maneno yake, hatta daa Qutaibatu, mpaka Qutaiba akamuita Ibn Muslim ghulamahu, akamuita kijana wake. Na ghulam ni kijana anayemfanyia kazi zake muhimu, wa siri huyu sasa.
Ma kada Taidhar, hakukaribia bwana Taidhar, yutimu kalamahu, kuyamaliza maneno yake, hatta daa Qutaibatu ibnu Muslim ghulama, mpaka kiongozi Qutaiba akamuita kijana wake anayeitwa Siyaha, akamwambia Siyaha njoo. Wakati ule anaendelea kuzungumza, akamwambia Siyaha njoo, njoo, njoo. Falamma sara, wakati alipokuja Siyaha baina yadaihi, mbele ya kiongozi, qala lahu Qutaiba alimwambia Siyaha, idrib unuqa hadha alkhain, ya Siyaha, kate shingo huyu khain Siyaha, muue huyu jasus anatuletea habari kutoka nje, tumuue tena. Naam, idrib unuqa, mpige shingo yake huyo. Hadha alkhain, huyu ni khain, anafanya khiana huyu. Tumemkabidhi nafasi ya ujasus, atuletee habari za haki, atuletee uongo, atuletea fitna. Idrib unuqa, mkate shingo yake. Hadha alkhain ya Siya, ewe Siya muue. Ambiwe nini? Fadharaba unuqa, Siyaha akamuondoa kichwa chake. Fadharaba Siyaha unuqahu, Siyaha akamkata kichwa chake. Waada min haithu ata, kisha akarudi alikotoka, wala hajauliza mfanye nini, kisha mkate kichwa basi, kata kichwa, akaondoka kina safari zake. Kama kuna mwingine ataitwa tena, ataitwa yeye kazi yake maliza. Subhanallah, wenzetu walikuwa wako macho na kazi zao. Humdanganyi, akikupa kazi mletee kazi, ukimdanganya umaliza bas. Wahuna, na baada ya kufanya hivyo sasa, ndani mlikuwa mna naye, tulisema mlikuwa mmebakia Dhirara tu. Kwa hivyo walikuwemo watatu, Dhirar na huyu Taidhar ambaye ni jasus na kiongozi mwenyewe, kisha akaitwa huyu Siyah kuja kumuua yule. Kwa hivyo wanaojua mchezo ule ni watu watatu tu sasa hivi walioko hai. Kijana hatoi siri, anajulikana, yuko vizuri, yeye anapewa kazi kama hizo tu. Ni subhanallah, Allahu musta'an. Qala wa huna iltafata Qutaiba, na hapo sasa akaelekea Qutaiba ila Dhirar ibn al-Husayn, akamuelekea Dhirar ibn al-Husayn ambaye alibakia toka mwanzo kama majlis. Waqala, akamwambia laisa fi hadhihi al-ardi, nakwambia na wewe hakuna katika ardhi hii ahadun, yoyote, samia hadha al-khabara, anayejua na kusikia habari hizi, ghairi, isipokuwa mimi, wa ghairuka, na wewe tu ndio wanaojua habari hizi alizotwambia huyu bwana. Wa innani, na mimi, uqsimu billahi al-ali al-azim, naapa kwa Allah mtukufu wa juu, la in dhahara hadha al-amr, endapo siri hii katoka, min ahadin, kwa yoyote, qabla an tanqadhi harbuna, kabla ya vita vyetu hivi havijamaliza hivi, qabla an tanqadhi harbuna, kabla havijamaliza vita vyetu hadhi hivi hivi, endapo siri ikatoka, basi la ulhiqannaka, wallahi na wewe nitakuunganisha bihadha alghadir, na huyu mpuuzi huyu tukuunganisha na huyu, yani mtakufa shiriki, nitakuua. Kwa hivyo kimya. Sasa hutishi hapo, unaambiwa kweli hapo. Kwa hiyo lazima uwe macho, sasa natisha tu mzee, acha niseme, we hutoki, nyamaza kimya. Fa idha, akasema fa idha kanat laka fi nafsika haja, kama nafsi yako unaihitaji basi nyamaza kimya. Fa idha kana fi lak fi nafsik, itakapokuwa katika nafsi yako laka haja, unaihitaji, kama bado unajitaka mwenyewe, nafsi yako unaipenda, fahfadh alayka lisanak, zuia ulimi wako kimya. Wa'lam, na ujue, anna intishara hadha alhadithi, kuenea kwa habari hizi, yafutu, kutadhoofisha, fi addi aljundi, nguvu za kijeshi. Ndio maana nikamua umpumbavu. Huwezi kuleta habari kama hizi za kiongongo tu. Sasa wewe ukisema hivi, jeshi litadhoofika, kutakuwa hakuna nguvu za mapambano. Kwa hiyo nyamaza kimya kama nafsi yako unaipenda. Wayunzilu bina, na habari hii ikitoka itatuletea hazimatan munkara, kushindwa kuliko kuwa kubaya kabisa, tutashindwa. Fadakhalu alayhi, Kisha Bwana Kutaiba akawaidhinisha makamanda watu waingie, njoni watu. Falamma raau Taidhara mujandala, walipomuona Taidhar amelala, yani amekufa. Mujandal ni sar'a, amekufa. Ala al-ardhi, amelala kwenye ardhi. Ghariqan fi damai, ameghariki, yani ameogelea, amezama kwenye damu yake mwenyewe. Waqafu wajimina, walisimama wakiwa wameshangaa. Wajimin bimaana dahishin. Waqafu wajimin, walisimama kwanza wakashangaa. Mutiriqina, lakini baada ya kushangaa, mutiriqin, wameshangaa na ukimya kabisa. Mutiriqin yani sakitin, kimya wenye kitabu. Murtain, wakiwa wamepatwa na mshangao. Murtain yani wakiwa wamepatwa na fadhaa. Hey, kwanza wanajiuliza ilikuwaje akafa huyu? Kwa nini amekufa? Kuna jambo gani hapa? Huyu ni kachero mkubwa. Kwa hivyo wakakaa na mshangao, kimya, na wakapatwa na fadhaa. Faqala lahum Qutaiba, Qutaiba akawaambia, ma yaruukum, mnashangaa nini sasa? Mmepatwa na fadhaa gani? Mna tatizo gani? Min qatli rajulin ghadir, muna wasiwasi na kuuawa huyu mtu ghadir, mjanja huyu, khain, mwenye khiana. Nyinyi bado mnashangaa kuuawa huyu? Faqalu, wakawambia, kunna nadhunnuhu nasihan lilmuslimin, sisi tulikuwa tunamjua kama ni mnasaha huyu, yani mtoaji nasaha wa Waislamu, kumbe ni ghadir khaini mzee. Naam, hawakumpinga na wao, kwamba mzee umemdhulumu, sio ghadir, huyu ni salih. La, wakasema tu kunna nadhunnuhu, sisi tulikuwa tunamdhani huyu nasihan, ni mwenye kutoa nasaha almuslimin, kwa Waislamu. Faqala, basi Kutaiba akamwambia, la, mulidhani sivyo, bal kana ghashan lahum, huyu alikuwa anawafanyia Waislamu ghish, anawafanyia watu khadaa, khadi'an lahum, alikuwa ni ghash. Fa akhadhahu Allahu bidhanbihi, kisha Allah amemchukua kwa makosa yake. Viongozi wana ureda, yani anamwambia akhadhahu Allahu bidhanbi, Allah amemchukua kwa madhambi yake mwenyewe. Kwa hiyo amekufa huyu kwa makosa yake aliyofanya. Haya, thumma rafa'a sautahu, kisha bwana Kutaiba akanyanyua sauti yake, waqala, akamwambia akasema, walana, na sasa hivi, insarifu ila qitali aduwikum, ondokeni kuelekea kupambana na maadui zenu, walqauhu, na mukawavamie, mkutane na maadui zenu, biqulubin, kwa nyoyo, ghairi lqulub, zisizokuwa nyoyo, allati kuntum talqaunahu, ambazo mlikuwa mnakutana nazo kabla ya leo. Kwa hivyo sasa hivi nyoyo zenu lazima zipande hamasa, zipande iman, zipande taqwa na zipande zuhudi na talabu shahada wal aun wal musaada. Lazima sasa nyoyo zenu ziwe nyingine, sio nyoyo za kawaida.